Na mtazamaji wa Gift Online TV, amani iwe kwako. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima. Wahitimu wa kidato cha sita zaidi ya 130 katika shule ya sekondari Milambo iliyopo mkoani Tabora wametakiwa kuondoka shuleni hapo haraka baada ya kumaliza mitihani yao kutokana na tishio la kuchoma shule hiyo. Agizo hilo limetolewa Mei 12, 2025 na mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha, na wanafunzi hao wanapaswa kuondoka shuleni hapo chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi, kwani kitendo walichotishia ni kosa kubwa na haliwezi kufumbiwa macho.
Wenzenu juzi wamemaliza shule hapa, tunategemea waondoke kwa utaratibu. Wametembea njia nzima, wamevua nguo, wanafanya jogging wakiwa uchi. Huyo ni mwanafunzi wa form 6, tunategemea mwakani awe chuo kikuu asaidie jamii hii. Form 5, mnanisikia vizuri? Mliwaona? Si mmeona wenzenu walichokuwa nakifanya? Wanafunzi wenzenu wapo ambao tumewashikilia, wapo polisi pale waliomaliza mitihani hapa. Kwa sababu ya vurugu zilizokuwa zimejitokeza, zinazoenda kujitokeza, walizozipanga, mamlaka ya shule iliamua hakuna kufanya mahafali. Wenzenu wakajiandaa kuchoma shule hii. Tunao polisi pale. Angalia akili za kijinga hizi ambazo sijawahi kuziona. Hao wazee wote waliosoma, mpaka mkuu wa jeshi la polisi nchini amesoma hapa, na viongozi wengine wakubwa wengi wa nchi hii. Wangechoma hii shule, mngesoma nyie hapa leo? Sasa ni hivi, nimekuja kuambia kila anayemaliza mtihani wake kazi mbili tu. Ya kwanza, unaingia bwenini, unatoka getini hapo mpaka stendi. Huo ndio msamaha niliowapa. Nilitaka kila anayemaliza alale polisi pale, wazazi wake wamfuate polisi. Lakini tusiende huko, wale wahalifu wapo pale. Kwa ajili yenu na nyinyi form 5 wote. Wala msije mkabugudhiwa. Hakuna atakayewabugudhi, hakuna atakayewanyoshia kidole. Na yeyote atakaye kunyoshia kidole, askari hawa wapo hapa kwa ajili hiyo. Atalala polisi. Tunaelewana? Tunataka tutunze na tulee vijana walio wema. Mimi ningekuwa kibaka kama hao wanaotaka kuchoma shule, ningekuwa hapa mkuu wa mkoa. Kwani nyie sio wanaume kama mimi? Mnafeli wapi? Kwa nini mnaruhusu ujinga huo? Alafu mwalimu mkuu pia mkuu wa shule. Ni hivi nafsi elimu. Mkikuta kama mmekataza hakuna mtu kumiliki shule na simu hapa shuleni na mkamkuta nayo, hakuna discussion, arudi kwao akatumie simu. Mkikuta mwanafunzi ametoroka na hatakiwi kutoroka, arudi kwao, aende kutorokea kwao. Hapa kuna wanafunzi wanaotakiwa kusoma na kulala hapa tu, isipokuwa siku maalum ambazo mnawaruhusu kutoka, si ndio? Vinginevyo mmekuta ametoroka, yupo nje ya geti, ana simu, simu akatumie kwao na kutoroka akatorokee kwao. Hakuna mjadala, hakuna suspension, anaenda anarudi. Fukuza kama wale tuliowafukuza wakazima waliokuwa wanajirekodi picha za uchi. Hakuna mzaha hii. Tunalea majitu majinga, watu waovu, tunalea majambazi. Unatembeaje form 6 umevua nguo unafanya jogging? Eti tumenyimwa kufanya mahafali, tutaona na shule hii itachomwa. Nitaona mtaichomea wapi? Mkimaliza hapa mmoja mmoja bwenini, toka getini hapo stendi. Tusikukute hapa mjini hapa. Ukikutwa hapa wewe ni mzurulaji, mhalifu, polisi asubuhi mahakamani na kesi ya kutaka kuchoma shule. Mnanielewa? Form 5 mnanisikia? Kuna wehu na wahuni wapo waliokuwa wamejiandaa kuchoma shule. Baadhi yao tumewakamata, tunao. Na hawa waliokuwa wanamaliza wanajiandaa kuungana na wale. Hakuna msalie mtume.
Unatoka hapa mmoja, nenda chukua vitu vyako, ondoka, nenda stendi. Ukifika stendi hakuna kusema gari halipo. Lolote lenye mwelekeo wa kwenu panda, kashukie huko mbele. Sasa ole wako tukukute hapo unasema hakuna gari hapa. Yoyote, kama unaenda Mwanza hakuna ya Mwanza, panda ya Nzega. Utalala huko mbele, unaenda njiani, waambie ndugu zako.
Wanafunzi hao zaidi ya 130 wamedaiwa kula njama ya kutaka kuchoma shule kutokana na kuzuiliwa kufanya mahafali baada ya kumaliza mitihani yao ya kidato cha sita, ambapo kitendo hicho kimetajwa kuwa ni uvunjifu wa amani. Hii ni Gift Online TV.